Polisi wamemtia mbaroni mwanamke anayedaiwa kumkata mwanawe wa kiume sehemu za siri katika eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu zaidi ya mwezi mmoja uliopita. Winfred Mutheu alitoweka baada ya kufanya tendo hilo la kinyama dhidi ya mtoto huyo wa umri wa mwaka mmoja na miezi 7.
Siku 40 zimetimia kwa Winfred Mutheu anayedaiwa kumkata mwanawe wa kiume sehemu nyeti na kisha kutoroka. Baada ya kujificha kwa zaidi ya mwezi mmoja, Mutheu alirejea nyumbani usiku wa giza katika kijiji cha Kamandura ile wake, kwani giza halikuweza kumficha.
Saa 2 naelekea saa 3 ndio nikampata hapo anang'ang'ana kufungua mlango. Nikaona acha nimdanganye danganye ili niweze kumpigia simu ingize moto, niweze kumpigia afisa nimjulishe kwamba mhalifu ameingia mwenye alinifanyia mtoto hivyo.
Maofisa kutoka hapa Tigoni waliweza kukimbia mahala pale wakaweza kumshika na tumemuhifadhi, na faili zetu ziko tayari. Kesho tutaweza kumfikisha kotini na mashtaka ya causing grievous harm.
Mwamburi mwenye uchungu mwingi alisimulia jinsi alivyogundua uhasama uliotendewa mwanawe.
Kwa yule mdogo venye nilijaribu kumbeba hivi, mtoto analia. Analia kabisa. Mtoto ana nini? Ana shida gani? Akaniambia ako na shida ya mguu. Unaona? Aliumia jana. Unaona? Aliniambia mtoto aliumia jana mguu. Basi kwanza kumwangalia hivi, mtoto nikaamua akawa analia. Kumtoa nguo hivi ndio nilipata hapo ashakata. Ashakata hizo sehemu kabisa. Nikamuuliza, umenifanyia mtoto hivi, si umemuua mtoto wangu?
Mwamburi haelewi ni kipi kilichomsukuma mkewe kufanya tendo hilo, kwani hakujawahi kuwa na mzozo wowote kati yao.
Hali ya mtoto sio mbaya sana, lakini bado kidonda hakijapona vizuri.
Inadaiwa Mutheu aliutumia wembe kuutekeleza uhayawani huo ulioenda kinyume kabisa na msemo kwamba uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Polisi wanamhoji Mutheu kubaini sababu yake kamili ya kutekeleza uovu huo. Mutheu anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Tigoni akisubiri kufikishwa mahakamani hapo Alhamisi hii. Ruth Sarmoi, NTV.